Tangawizi ni kiungo ambacho kimetumika kwa zaidi ya miaka 4,000. Ni mmea wenye nguvu sana ambao husaidia kutibu au kuzuia aina nyingi za magonjwa. Kiungo hiki maarufu kilipatikana hapo awali katika mapishi ya Kihindi na tiba ya asili ya Kichina. Ladha ya kipekee ya tangawizi inazalishwa na kiambato chake amilifu gingerol, ambacho kina sifa za kupambana na bakteria na kiondoa sumu mwilini. Zaidi ya kuongeza vionjo vyako vya ladha, tangawizi husaidia kazi nyingine nyingi za mwili. Na leo nitakuambia faida 9 za kiafya za kula tangawizi kila siku na jinsi ya kutumia kupata matokeo. Faida ya 9 ndiyo muhimu zaidi.
Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina kutoka NATUREMED Supplies. Namba zake za simu ni 0748 294 113, ambazo pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake.
Faida ya kwanza, kupunguza kichefuchefu. Tangawizi imetumika kijadi katika tiba ya Kichina kama dawa ya kuzuia kutapika na kusaidia mfumo wa usagaji chakula. Inasadikika kuwa tangawizi husaidia kupunguza kichefuchefu kwa kuchochea uzalishaji wa mate na vimiminika vya tumboni, jambo linalosaidia kusaga chakula kwa ufanisi zaidi. Mmea huu pia unaweza kufanya kazi kama wakala wa kuzuia mishtuko ya misuli, antispasmodic, ambayo husaidia kulegeza misuli laini ndani ya mfumo wa usagaji chakula. Tangawizi ina vimelea kama gingerols, shogaols, zingerones na mafuta mengine yenye harufu nzuri ambayo inadhaniwa kuhusika na uwezo wake wa kuzuia kichefuchefu. Jinsi ya kutumia: jaribu kunywa chai ya tangawizi. Chemsha kijiko kimoja cha chai cha tangawizi mbichi iliyopondwa kwenye kikombe kimoja cha maji. Iache ipoe kwa dakika 10 kabla ya kunywa.
Faida ya pili, kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili. Kuongeza tangawizi kwenye mlo wako kunaweza kusaidia kuimarisha mfumo wa kinga kwa kuongeza mzunguko wa damu mwilini, jambo linalosaidia mwili kupambana na maambukizi. Gingerol na shogaol huchochea uzalishaji wa seli asilia za kuua wadudu, natural killer cells, ambazo ni muhimu kwa mfumo wako wa kinga. Pia huongeza utendaji wa seli nyeupe za damu na kusaidia kuondoa vitu hatari mwilini, hivyo kuzuia bakteria na virusi kama vile mafua, influenza A na rhinovirus.
Faida ya tatu, husaidia kupunguza maumivu ya migraine. Tangawizi imetumika kwa karne nyingi kama tiba ya nyumbani kwa maumivu makali ya kichwa, migraine. Inafanya kazi kwa kuzuia vimeng'enya vinavyosababisha uvimbe mwilini na kusaidia kulegeza misuli pamoja na kupunguza uvimbe kwenye mishipa ya damu. Kiambato cha shogaol pia hupunguza mtiririko wa damu kwenda kwenye maeneo nyeti ya ubongo, jambo linaloweza kutuliza maumivu ya kichwa.
Faida ya nne, inaweza kupunguza hatari ya saratani. Saratani husababishwa na ukuaji wa seli usiodhibitiwa. Watafiti wamegundua kuwa tangawizi inavyoondoa sumu, antioxidants na kemikali za mimea zinazoweza kusaidia kupambana na seli za saratani. Utafiti mmoja ulionyesha kuwa dondoo za tangawizi ziliathiri seli za saratani ya tezi dume, prostate cancer, na kupunguza hatari ya ugonjwa huo kwa hadi asilimia 40 kwa watu waliokula gramu 3 za unga wa mzizi wa tangawizi kila siku. Pia, tangawizi ilionyesha uwezo wa kupunguza ukuaji wa vivimbe vya saratani ya matiti wa karibu asilimia 50 katika majaribio ya maabara.
Faida ya tano, kudhibiti viwango vya sukari mwilini. Tangawizi imetumika kusaidia kudhibiti sukari ya juu, haswa kwa watu wenye kisukari cha aina ya pili, type 2 diabetes. Viambato vyake huchochea kongosho kuzalisha insulini zaidi na kuboresha unyeti wa mwili kwa insulini. Utafiti wa mwaka 2009 ulionyesha kuwa watu waliotumia miligramu 500 za unga wa tangawizi mara 3 kwa siku walikuwa na viwango vya chini vya sukari baada ya kula ikilinganishwa na wale ambao hawakutumia.
Faida ya sita, husaidia kupunguza wasiwasi, anxiety. Wasiwasi ni hali ya kiakili inayoweza kuathiri maisha ya kila siku.
Tangawizi ni tiba ya asili iliyotumika kwa karne nyingi huko Asia na Afrika kuleta utulivu na kupunguza hali ya hofu. Wataalamu wanashauri kula vyakula vyenye nyuzinyuzi, fiber na asidi ya mafuta ya omega 3, na tangawizi ni sehemu ya tiba hizo za asili za kupunguza dalili za wasiwasi.
Faida ya saba: kupunguza matatizo ya usagaji chakula, indigestion. Matatizo ya usagaji chakula yanajumuisha tumbo kujaa gesi, kiungulia na kichefuchefu baada ya kula. Tangawizi ni moja ya mimea inayotumika kama tiba ya asili kwa matatizo haya. Gingerols zilizomo ndani yake zina sifa za kupambana na uvimbe ambazo husaidia kupunguza maumivu yanayosababishwa na kutokusagika kwa chakula vizuri.
Faida ya nane: inaweza kusaidia kwenye pumu. Pumu ni ugonjwa sugu wa mapafu unaofanya upumuaji kuwa mgumu. Njia za hewa ambazo ni mirija inayopeleka hewa kwenye mapafu yako huvimba na kuwa nyembamba, hali inayosababisha upungufu wa pumzi, kutoa sauti wakati wa kupumua na kikohozi. Ingawa hakuna tiba ya pumu, watu wengi wanaweza kudhibiti dalili zao vizuri kiasi cha kutohitaji kutumia vinyunyizio, inhalers au dawa nyingine kila siku. Gingerol inayopatikana kwenye tangawizi husaidia kulegeza misuli ya njia za hewa kwenye mapafu. Hii inasaidia kupunguza uvimbe na kufanya iwe rahisi kwako kupumua. Pia inapunguza uzalishaji wa makamasi kwenye mapafu yako, jambo ambalo hurahisisha kutoa makohozi kwa kukohoa. Ikiwa una shida ya kupumua, jaribu kukamua juisi ya inchi 2 hadi 3 za mzizi wa tangawizi mbichi na uinywe haraka iwezekanavyo. Unaweza pia kutengeneza chai kwa kuweka kijiko kimoja cha chai cha tangawizi iliyokwaruzwa, grated, kwenye kikombe kimoja cha maji na kuichemsha kwa dakika 5.
Faida ya tisa: inaweza kusaidia kupunguza hatari ya ugonjwa wa Alzheimer. Tangawizi husaidia kupunguza hatari ya ugonjwa wa Alzheimer kwa kuzuia kutokea kwa utando, plaques, kwenye ubongo. Utando huu ni mabaki ya protini ya amyloid beta kwenye seli za neva za ubongo ambayo hatimaye husababisha Alzheimer.
Matokeo ya utafiti mmoja yalionyesha kuwa dondoo za tangawizi zilizuia uzalishaji wa protini hiyo kwa hadi 80% katika vipimo vya maabara. Gingerol pia husaidia kupunguza msongo wa vioksidishaji, oxidative stress, kwenye ubongo kwa kuzuia vimeng'enya kama vile cyclooxygenase 2 na 5-lipoxygenase. Vimeng'enya hivi husababisha misombo inayochochea uvimbe kwenye ubongo ambayo inaweza kupelekea ugonjwa wa Alzheimer. Vilevile, kupungua kwa vimeng'enya vya kuzuia vioksidishaji, antioxidant enzymes, kama catalase na glutathione peroxidase huchangia kwenye msongo wa vioksidishaji kwa sababu vinasaidia kuondoa sumu mwilini.
Swali la muhimu. Je, kuna hatari zozote za kiafya za tangawizi? Tangawizi inachukuliwa kuwa chakula salama na haina madhara yoyote yaliyojulikana inapotumiwa kwa kiasi. Hata hivyo, inaweza kuingiliana na baadhi ya dawa na virutubisho vingine vya asili. Tangawizi inaweza kushusha kiwango cha sukari mwilini. Inaweza kuathiri jinsi mwili wako unavyotumia mitishamba mingine, vitamini au dawa. Baadhi ya watu hupata matatizo madogo ya mfumo wa chakula kama kujaa gesi, kichefuchefu na kuharisha baada ya kutumia tangawizi. Watu wenye mawe kwenye kifuko cha nyongo, gallstones, wanapaswa kuepuka tangawizi kwa sababu inaweza kufanya hali kuwa mbaya zaidi. Ni muhimu kuzungumza na daktari wako kabla ya kuanza kutumia tangawizi ikiwa una ugonjwa wa kisukari, tatizo la kuvuja damu kama himofilia au ikiwa unatumia dawa za moyo.
Jinsi ya kutumia. Matumizi ya jumla. Kunywa chai ya tangawizi. Chemsha kijiko kimoja cha chai cha tangawizi mbichi iliyopondwa kwenye kikombe kimoja cha maji. Iache ipoe kwa dakika 10 kabla ya kunywa. Kama ulivyoona, kuna mambo mengi ambayo tangawizi ni nzuri kwayo. Ukiongeza tunda hili la msimu kwenye mlo wako wa kila siku, unaweza kugundua kuwa inapunguza dalili na kero nyingi. Kwa kugusa maeneo yote, tangawizi ni tiba mbadala inayoweza kutumika kwa njia nyingi
Na inapaswa kuwa jikoni kwa kila mtu anayejali afya yake. Zaidi ya hayo, ina sifa za kuzuia uvimbe, hivyo ni nyongeza nzuri kwa wale wanaozingatia lishe.
Mpaka hapa hatuna la ziada. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapo-upload. Like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Dr. Mkina, namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya screen ya video hii. Kumbuka kuwa NATUREMED Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana, tukutane tena kwenye video zijazo.